Shaka uko vizuri na unaendelea vyema. Karibu sana, hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Brown Jonas. Hivi sasa ni wasaa mzuri wa kuweza kufahamu habari ambazo zimejiri kwenye magazeti yetu mawili hii leo, ikiwa ni matoleo mahususi kabisa ya Afrika Mashariki, siku nzuri ya Jumanne. Kwenye gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo kumesheheni habari mbalimbali zinazohusu Afrika Mashariki. Nianze na gazeti la Daily News. Habari kubwa leo ambayo imepamba gazeti hili ni ile ya Waziri Mkuu ataja alama muhimu za serikali ya awamu ya tano. Zimeandikwa hizo zote, yale masuala muhimu ambayo ameyagusia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini pia bunge lapitisha bajeti ya trilioni 34.9, ni habari nyingine hiyo pia ambayo imeandikwa na gazeti hili. Lakini hakuna ongezeko la kodi, Zanzibar ikisoma bajeti yake kuu. Na mahakama Afrika Mashariki yafanikiwa kusikiliza kesi kidijitali. Lakini serikali ya waonya wauzaji wa mafuta dhidi ya udanganyifu. Kwenye ukurasa wa mbele, hizo ndo habari ambazo zimepamba gazeti la Daily News. Ukipata nakala yako utaweza kuzisoma kwa kina kabisa. Upande wa michezo, habari kubwa leo ni serikali yaridhishwa na kurudi kwa ligi huku ikifuata kwa kufuata taratibu zote za afya. Lakini pia GSM yasema mkataba wa Morrison utaisha 2022 na gofu ya wanadiplomasia yaona mapambazuko EAC Afrika Mashariki hiyo. Lakini Harmonize atuma maombi serikalini. Kwa nini? Kwa kina kabisa, kisha unapata nakala yako gazeti la Daily News hii leo, toleo la Afrika Mashariki. Upande wa HabariLeo, habari kubwa imepamba gazeti leo ni kubwa ya Majaliwa asema serikali imefanya makubwa. Lakini pia msamaha wa madeni IMF kufikia bilioni 58.6 na bajeti ya Zanzibar ni ya wanyonge. Lakini pia bajeti yapita kwa kishindo 18 upinzani waipa ndio. Ipo pia leo ya Tanzania ya ng'ara kibiashara EAC. Hizo ndo habari ambazo leo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele. Habari ya michezo, Morrison auliziwa bungeni. Lakini pia timu Rwanda za tinga CAS kupinga kushushwa daraja. Lakini aliyetaka kupiga picha na Messi kushtakiwa ni katika ukurasa wa michezo gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Hivyo ndio vichwa vya habari ambavyo nimemaliza kukusomea hii leo. Ukipata nakala yako utaweza kusoma kwa kina kabisa. Mimi naitwa Brown Jonas, tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, na huko tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante na ninakutakia siku njema.